Tuangalie namna ya kutafuta idadi ya matofali pale utakapokuwa na ramani ya nyumba. Mfano kama hii ambayo tunayo hapa ni floor plan, ambayo ndiyo ambayo inaweza kutusaidia kutafuta idadi ya matofali, lakini pia inaweza kutafutia idadi ya bati, tutaangalia wiki ijayo. Lakini pia inaweza kutafutia idadi ya mawe utakayotumia kwenye msingi. Hii ramani moja endapo tu utakapokuwa na nini, na floor plan. Lakini kabla yote, ili uweze kutafuta idadi ya matofali, lazima upate kitu kimoja ambacho tunakiita linear meter. Linear meter manake utafute distance yote sehemu ambapo utapita msingi, distance sehemu zote utakapokuwa unapita msingi, sehemu zote hizi ambapo unapitisha peni yangu, maana yake utafute distance yake ambayo utaipata kwa kujumlisha, sababu kila sehemu kitakuwa kimeandikwa. Utaipata kwa kujumlisha hizi namba, kujumlisha hizi namba, hizi namba, hizi namba. Lakini pia unaweza ukamuomba yule yule aliyekuchorea kwamba naomba nisaidie unipe linear mita. Kwa hii mfano mimi nilikusaidia kutafuta hii kwa aka nyumba linear mita yake ni 75 mita. Linear mita yake ni ngapi? Ni 75 mita. 75 mita ndio linear mita ya karamani kako. Ukishakwisha kuwa na hiyo sasa, ni rahisi kuweza kuendelea na hatua ya pili inayofuata. Tuweke pembeni kidogo, tuje tuangalie hatua kwa hatua ili kuweza kutafuta idadi ya matofali ukiwa na linear mita. Nimeshakwambia tayari una linear mita ambayo ni 75. Baada kuwa na linear mita, lazima ujue height ya nyumba yako. Height ya nyumba siku zote inaanzia 3 mita mpaka 3.5 mita. Hii inalingana na matumizi ya nyumba yako. Mfano ukiwa unajenga kanisa inahitaji liende juu zaidi, lakini kwa nyumba za nyumbani angalau ujenge kuanzia kwenye 3.3 mita, 3.2 mita, hata 3.5 mita sio mbaya sana. Ni nzuri kama inakuwa na height kubwa kidogo. Sasa kwa hii mimi tutatumia kuestimate kwa kutumia 3.4 mita. Tutatumia 3.4 mita. Baada ya kuwa na linear mita, alafu tuna height of the building, kumbe na uwezo wa kupata surface area sehemu itakayojengwa matofali. Mfano kwa hii ukizidisha 75 kuzidisha 3.4 ni unapata 255 mita square. So unakuwa na square mita ya nyumba yako yote ambayo ni 255. Sehemu itakayofuata itatakiwa tuweze kutoa zile ambazo ni open. Kwa maana hili neno hapa nimekusaidia kuandikia opening. Kwa nyumba ya kawaida unakuwa na opening kama door, unakuwa na opening kama window. Kuna zingine ambazo nimeandika kama others, nitakuelekeza ni kama zipi hizo. Lakini tukianzia hapa sehemu ya kwanza ambayo ni opening kama door, mfano hapa nilikuwa na door namba 1, ambayo door namba 1 yangu nilikuwa ninamaanisha, yani kuonyesha kidogo hapa, nilikuwa namaanisha ule mlango wa kuingilia ambao ni huu hapa. Door namba 1 kuangalia vizuri una upana wa milimita 1000 ambao sawa na mita 1, lakini height ya kila milango mimi niliweka 2.7 mita. Kwa utakuja kujaza idadi ya milango namba 1 ni mlango mmoja, lakini length au width nimeshakwambia ni mita 1, utaandika 1.0, lakini width ambayo ni kimo kwa ule mlango wetu nilikuwa nakwambia ilikuwa ni 2.7. Lakini utakuja mlango namba 2, na mlango namba 2 mimi nimeweka kama ile ya chumbani, kama huo mlango na huu mlango na huu mlango. So hii milango yote ipo jumla mingapi? 1, 2, 3. Ipo na milango mitatu. So utaandika idadi ya milango ni mitatu, lakini upana hii inakuwa ni midogo kidogo. Mimi nilikuwa nimeweka 0.9 mita, urefu inafanana ambao ni 2.7 mita. Lakini pia nina kamlango mmoja ambao ni wa chooni. Mlango mmoja wa chooni unakuwa mdogo kidogo, ambao wenyewe unakuwa na upana wa mita 0.8, 0.8, lakini mlango upo mmoja, lakini height ni ile ile nilikuwa nimeweka 2.7. Kwa ukishamaliza opening ya milango, basi una uwezo wa kutafuta area yake ambapo ukizidisha hii na hii na hii utapata 2.7, zidisha hii na hii na hii utapata 6.56, zidisha hii na hii na hii utapata ni 2.16. Hatimaye unajumlisha kupata area total, unaandika pembeni ambayo inakuwa ni 11.42. Kwa umemaliza tayari opening za kwenye mlango. Twende opening ya kwenye dirisha, kwenye madirisha. Kwenye madirisha mimi niligawanya katika vipengele vitatu, kwamba tukija kwenye ramani yangu hii nina madirisha haya na madirisha haya ambayo ni aina namba 1, ambayo jumla yapo 4, 5, 6, 7. Jumla na madirisha 7, 8, na madirisha 8, na madirisha 8. So unakuja kwenye kuandika namba 1, unasema nina madirisha 8, lakini madirisha yangu nilikuwa nimewekea upana wa 1.2, lakini width ya madirisha yangu nilikuwa nimeweka 1.7. Ukizidisha hapo hii mara hii mara hii unapata ni 16.30 na ngapi? Na mbili. Lakini pia na dirisha namba 2 ambako ni haka hapa, ambako ni kadirisha ka chooni. Kadirisha ka wapi? Ka chooni, ambako kenyewe nilikawekea kana upana wa 0 point, kwanza idadi kapo kamoja, lakini pia kana length au upana wa 0.6, lakini pia kana upana wa 0.7. Ukizidisha hapo nilipata 0.42. Ukijumlisha hizi zote mbili hizi unakuja kupata 16.74. Lakini pia kuna others, kuna opening ambayo inaweza kuwa umeziweka zikawa kama ndo others. Kwa mimi opening zangu ambazo ni others nilikuwa nimeweka kuna others kama kadhaa. Hebu tuangalie vizuri.